Wa Simba, viongozi wangu wa Simba, mimi hili haliwezi kanikaa hapa, haliwezi kanikaa hapa, lazima niseme. Na msipuuze tafadhali, naomba msipuuze. Sikia, sisi Simba mpaka tunafanya hivi matokeo ni kwamba tunalaana na hamjui tunalaana, ni kweli. Hebu ngoja nikwambie, nakukumbusha matukio matano ambayo kweli utakiri kwamba ni laana. Tukio la kwanza, unakumbuka tukio la Manara? Manara anatoka Simba anakuja kuhamia Yanga, ilikuwaje? Unakumbuka alichofanyiwa mpaka analia, zile sauti zilivuja mpaka analia, anafanyiwa na Gonzalez. Analia, anatoa machozi yule mtu mzima yule. Unafikiri akitoa laana haitufiki? Nyie msipuuze. Ni kwamba lile lilikuwa ni kosa kubwa. Hata kama mlikuwa mnataka kumtoa, mlitakiwa mfanye namna, mbinu fulani ya kumuondoa ili asilete nini? Asilete. Mnakumbuka mlivyomfanyia? Mnakumbuka? Haya, nakumbuka tukio la pili. Hivi mnakumbuka ile tukio ambalo msanii wa Simba ile siku ya Simba Day anaingia na jeneza uwanjani. Jeneza. Hivi jeneza, hivi mnacheza na imani. Jeneza, siko tunajizika wenyewe. Jeneza anaingia nalo, anaingia amembeba, anatoka pale kama amekufa. Ni kama Simba tayari tulikuwa tumekufa. Tangia hapo Simba hajawahi kuchukua ubingwa. Sikia, hiyo ni ya pili. Mnakumbuka Mgunda? Mgunda kapewa timu ipo kwenye hali mbaya. Timu ikafanya vizuri, ikashinda mechi tatu. Lakini baada ya hapo wakampromosha. Unasikia alijisikiaje? Wakamuondoa eti wanatafuta kocha wa viwango. Tangia hapa ashachukua ubingwa. Unafikiri Mgunda aliko kule anasemaje? Aliongea nini kuhusu yeye? Na ninavyosikia kwamba Mgunda sasa hivi hamwezi mkampata hivi hivi, labda mpe mkataba awe kocha mkuu. Lakini sio eti kwa nani, haiwezekani. Hiyo ni laana hiyo. Sasa cha kusikitisha zaidi, au msimu unaanza huu, kuna msanii pia kaingia na misukule. Misukule, misukule. Kwa nini hamkuona? Viongozi hamkuona? Wewe ushawahi kuona Simba Yanga wanafanya kitu kama hicho? Yanga wanaingia na vitu vya ajabu ajabu ambavyo vinagusa imani. Misukule, unajua misukule, wewe msukule ukikuta nyumbani kwako wewe utasemaje? Msukule, nani alimshauri afanye hivyo? Sasa ndio maana laana inatufuata. Sasa hivi watu mmefuata laana nyingine, eti mnampiga Mangungu. Hey, Mangungu. Mnampiga Mangungu. Mashabiki wa Simba mnampiga Mangungu. Mnampiga Mangungu. Kitakachokuja kutokea, Simba itashika nafasi ya 10. Mimi nawaambia ukweli. Mnampiga Mangungu. Hebu fanya hivi viongozi. Kama ni kukaa vikao, mjadili hizi point ambazo nimesema, muone namna ya kufix. Mwiteni Manara, mwiteni Mgunda, afute yale maneno yake, wafute yale maneno yao, ndio Simba itarudi kwenye mstari. Na msipuuze. Na msipuuze. Haya.